Mheshimiwa Joyce Bitta Sokombi dakika 3, atafuatiwa na Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza. Mheshimiwa Justin Joseph Monko ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata nami wasaa huu niweze kuchangia wizara hii ya nishati. Kwanza kabisa, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kusimama katika kipindi hiki, niweze kutoa pole kwa ajili ya wenzetu waliotanguliwa mbele za haki, na kikubwa sisi wenyewe tuliopo tuweze kujilinda kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wetu, na kikubwa pia waendelee kutoa elimu juu ya ugonjwa huu wa COVID-19, kwa sababu mpaka leo wengine hawajaelewa ugonjwa unatokana na nini. Maana ukitembea maeneo ya masoko wengine watakwambia kwamba ugonjwa huu unatokana na sehemu ambazo zina G5, wengine wanasema kwamba ni kutokana na kufanya ngono kwa sana ndio maana unapata ugonjwa huu. Kwa hiyo tunaona kabisa elimu haijafika sehemu nyingi. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende tu kusema kwamba Mheshimiwa Waziri, kweli unafanya kazi kubwa sana, lakini nikwambie tu kweli wakandarasi wanakuangusha. Wakandarasi wanakuangusha, na hii yote inatokana kwamba hawalipwi kwa wakati, na wangekuwa wanalipwa kwa wakati, tunaamini kwamba kazi zingekuwa zinaisha kwa wakati mwafaka. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wengi wamekuwa wakilalamika sana juu ya kuhusu kulipia nguzo, kwa sababu unakuta kwamba usipotoa hela kidogo kulipia kuwekewa nguzo inakuwa ni shida. Na wakati serikali inasema kuwekewa umeme wa REA ni bure. Sasa kama ni bure, kama ndio hivyo, kuna pesa ambazo zinatakiwa zitolewe, basi serikali itoe bei elekezi ili wananchi wao wanaelewa kwamba ni bei ya kiasi kadhaa, ili mtu awe anatoa kwa kujua kwamba ni hela ambayo inatakiwa itolewe kiuhalali. Kwa sababu wananchi wengi wanashangaa mtu anapokwenda kwamba angalau utoe hela kidogo, wanabaki kushangaa kwa sababu wanaposikia kwamba ni umeme wa kuwekewa bure inawatatiza. Mheshimiwa Naibu Spika, tukiangalia sasa hivi ni kipindi cha mvua na nguzo nyingi ziko chini. Sasa niongezee dakika moja mheshimiwa.
Haiwezekani Mheshimiwa.
Asante.
Muda umekwisha, asante sana. Mheshimiwa.